Habari gani mtazamaji wetu wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba na mimea. Na leo hii tunataka tuzungumzie masuala ya tafasiri ya ndoto. Na hii nadhani ni eneo letu ama engo yetu ya 9 katika mlolongo wa tafasiri za ndoto. Na leo tunataka tuzungumzie ndoto zinazohusiana na mambo ya majini. Kawaida majini yameshazungumzwa kwenye vitabu vitakatifu. Majini wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na wanadamu pia wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Lakini miongoni mwa majini wapo ambao wamemwasi Mwenyezi Mungu, ambao hawa tunawaita mashaitani, lakini pia na binadamu nao wapo ambao wanamwasi Mungu, na hawa pia tunasema ni binadamu lakini wanaofanya vitendo vya kishetani. Ndio maana kuna vitu vingi ambavyo vinafanywa kutokana na watu ambao kumwasi Mungu, lakini ndani yake pia sio watu peke yake, na majini pia. Sasa tunakuja kwenye ile engo yenyewe. Sasa ukiota umekutana na jini, kuna tafasiri kubwa sana. Kwa hiyo usije ukadharau ndoto zote unazoziota, unakutana na kiumbe ambacho si cha kawaida. Tunasema kwamba ukiota umegeuka jini, mfano mdogo tu, ukiota umegeuka jini, hiyo ni ishara kwamba kuna matendo mabovu utayafanya ambayo watu wengi wanaweza wakayashangaa. Lakini pia ukiota umekutana na jini, anakusemesha au anakufundisha kitu au anakufundisha elimu ya aina yoyote, hiyo maana yake kwamba utakuwa ni mtu mwenye busara, lakini pia utakuwa ni mtu mwenye kupata habari nzuri. Vile vile ukiota umemwona jini amesimama mlangoni kwako au kwenye mlango au kwenye nyumba yoyote, hiyo ni ishara ya kwamba itatokea upotevu wa kitu ama kupata hasara ya biashara, kupata hasara ya kitu chochote, ama lakini pia kupata wahaueni ama kupata habari ambazo sio mzuri. Ukiota umemwona jini amesimama mlangoni kwako au kwenye mlango wa nyumba yoyote, hiyo ni ishara kwamba patatokea upotevu wa kitu ama au hasara ama ya kitu chochote kibaya kinaweza kikatokea. Lakini vile vile ukiota jini ameingia nyumbani kwako, anafanya kazi ya ndani ya nyumba yako, hiyo ni ishara ya kwamba utaingiliwa na wezi ama utaingiliwa na mtu muovu. Ukiota unawafundisha majini aidha elimu ya aina yoyote, elimu ya dini ama elimu ya kidunia, maana yake kwamba utateuliwa kuwa kiongozi. Ukiota umeongozana na jini, hiyo ni ishara ya kwamba utafanikiwa kwenye biashara yako, lakini pia utakutana na wasomi wengi, lakini itawezekana pia unaweza ukawa unawaongoza pia wasomi. Ukiota umemwona jini mwanamke au mwanamume anaolewa, hiyo ni ishara ya kwamba utaolewa ama utaoa. Mwanamke mwenye tabia ambazo sio mzuri mzuri, mwenye kuongea sana, mwenye mambo ambayo yasiyokuridhisha kwenye jamii. Kwa hiyo ndoto ambazo zinazohusiana na majini na tafasiri yake ama na maana yake zimekuwa ni ndefu sana. Lakini tukiendelea tunamalizia kwenye kipengele cha mwisho. Ukiota umemfunga jini minyororo, maana yake kwamba utasimama kwenye maovu na utasikia neno la Mungu na utasikia neno la wanazuoni, maana yake kwamba utakuwa mcha Mungu. Ukiota unapigana na majini na akakushinda ama ukamshinda, hiyo ni ishara ya kwamba maovu yanayofanywa ama unayofanya yataisha. Lakini vile vile ukiota unafanya urafiki na kiongozi wa kijini, hiyo ni ishara ya kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuweza kushinda kwenye ubaya, kushinda kwenye vitu ambavyo watu wengi wanavifanya. Maana yake utaweza kutetea na kuwalingania watu wakaachana na maovu. Lakini pia ukiota umeona mkusanyiko wa kijini katika eneo fulani, hiyo ni ishara ya kwamba katika eneo hilo kuna nyoka wengi ama kuna ubaya mwingi ama kuna vibaka wengi ama kuna uovu mwingi unafanywa maeneo hayo, na wewe ndio utakayefanya kazi kubwa ya kuweza kupambana na uovu huo kwa upande wa kuwatangazia habari za kiroho. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri ndoto ambazo zinazohusiana na mambo ya kijini, na kama kuna ndoto zozote ambazo unaziota hauzielewi na unahisi kabisa kwamba zinazohusiana na mambo ya majini, Mimi ni sehemu ya kukutafasiria ndoto hizo, na ili uweze kupata tafasiri ambazo mbalimbali, basi nipigie simu, unaanza na alama ya kujumlisha 255 745 900 600. Na vile vile tunatibu magonjwa mbalimbali. Aidha una changamoto upande wa kizazi, una changamoto kwenye upande wa nguvu za kiume, una changamoto kwenye upande wa maumivu ya mwili, na inawezekana ukawa unasumbuliwa na maradhi mbalimbali na unahangaika huku na kule, haupati suluhisho ya matatizo lako. Tunasema ni sehemu sahihi kabisa, ukitupigia tuna hakika tunaweza tukakutatulia. Lakini vile vile tunafanya dua mbalimbali kwa watu wenye changamoto mbalimbali. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.